YouTube channel. Jina langu naitwa Eric Mkomoya. Mimi ni mpiga picha professional. Nimesomea. Wapiga picha wengi hawajasomea jamani, ndio maana nimesema nimesomea kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Hizi ni mfululizo wa masomo mbalimbali mafupi ambayo tutakuwa tunayatoa kila siku kupitia channel yetu ya YouTube, tukizungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na picha, kamera na video pia, na yale ambayo nyinyi mnaweza mkayaomba kupitia kwenye comments, nini ambacho mnataka nizungumzie. Lakini leo kwa episode yetu ya kwanza kabisa tutaanza na kamera. Tutaizungumzia kidogo kamera ambayo ni mpya kidogo, sio sana, lakini sokoni zinaanza kuwa nyingi sasa hivi. Hii inaitwa Sony Alpha 33, Sony Alpha 33. Hii ni kamera fulani ambayo sio nyingi sana sokoni, alafu pia hazitumiki na wapiga picha wengi ambao wengi wamezoea Canon ama Nikon. Lakini hii pia ni kamera fulani ambayo inatoa picha nzuri HD, mfano hii ni Full HD na ina vitu vingi vizuri kupitia tofauti labda na kamera nyingine ambazo watu wengi wanaweza kuwa wamezizoea. So kama wewe ni beginner au unaanza kabisa kwa kuitumia kamera kwa mara ya kwanza na haujui hata sehemu za kamera, nitakuelekeza kidogo kuhusiana na sehemu chache za kamera muhimu. Hii hapa ni focus ring. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza focus unapokuwa unapiga picha, una set focus yako vizuri kupitia hii ring ya mbele, na ring inayofuata hapa nyuma ni ya zoom ring. Kwa lens hii ambayo tunayo ni inaishia 55, 55, lakini kuna nyingine ambazo zinazidi. Tuna telephoto na nini ambazo zinazidi. Ila hii ni standard lens ambayo huwa inakuwepo kwa kila kamera ambayo unanunua ya kuanzia, and basically hizi huwa ni cheap zaidi kuliko lens nyingine. Kwa hiyo unapewa kwa ajili ya kuanzia, na kamera nyingine pia zinauzwa bila lens. Unanunua kamera tu body hii nzima, wanakuuzia body hii hapa nzima, alafu wewe unaenda kutafuta lens yako. Lakini nyingine pia zinauzwa na lens. Kwa hiyo ila hii ndio lens ya kuanzia basic standard ya 55. Kingine, off button yake ipo hapa, una off na kuzima, lakini pia I mean off na kuon, lakini pia hii ya kuangalizia vioo yake iko flexible, inatoka hadi chini, unaweza ukaifanya vyovyote ambavyo unataka, ukaigeuza. Kwa watu wa selfie unaweza ukapiga selfie kupitia hii, lakini pia unaweza ukaifunga kama hutaki kuitumia, ukairudishia kabisa pap, ukaifunga ikakaa. Na kizuri kuhusu hii kamera ambacho mimi nakipenda, picha yako haiwezi kulala ukiwa unapiga picha kupitia hii kamera, kwa sababu wamekuwekea tag meter ambayo wakati unapiga picha inakuonyesha kama picha imelala ama haijalala. Kwa hiyo unapokuwa unaitumia mwenyewe unaweza kuangalia ikikaa green kabisa, inaweka green level, ukiwa unapiga picha ukiangalia kwenye eyepiece yako utaona. Flash yake of course ipo hapa juu, haina shida kabisa, ni flash ambayo inafanya kazi vizuri. Unaweza ukaitumia usiku wakati unataka kupiga picha ama kwenye dark areas. Betri lake liko chini huku, unafungua, una clip, kuna kabutton hapa ka blue tap, betri inatoka. Betri ndogo ambayo ni portable, rahisi kuitumia. Lakini pia memory card yake, slot card yake inaiko hapa hapa pembeni mwa betri. Kwa hiyo unapokuwa unayo unatap, unaichomeka hapa na kufunga. Ni vizuri kufunga, usio unaacha open kwa ajili ya safety ya kamera. So hii ni kamera fulani ambayo nzuri kuitumia. Kwa ushauri kama mtu una uwezo wa kuinunua, basi Sony Alpha 33 ni kamera ambayo inafaa kwa matumizi ya headshot, portrait tuseme. Ina mwanga mzuri sana, alafu pia ina uwezo wa kustabilize picha yako isicheze na nini na nini. So kwa wale ambao mnaanza na mna wasiwasi na aina ya kamera ambayo unataka kwenda kununua, hii kamera inapatikana sokoni, ni bei kidogo, lakini kama utaweza kuiafford ni kamera fulani nzuri ambayo inaweza ikakusaidia ukapiga picha nzuri ambazo unazitaka. Lakini pia ina support manual, matumizi kwa manual kwa upande wa focus, inakuwekea na auto pia. Pia kwa upande wa settings iko manual, Juu hapa utaona kuna manual, lakini pia kuna auto kama unataka kutumia automatic. Yeah, basically ni hivyo. Vingine ni vya kawaida ambavyo vinapatikana kwenye kamera. Kwa hiyo ni kamera fulani nzuri ambayo unaweza kuitumia, na ushauri wangu ni kama ukifika sokoni una hela ambayo ina afford, itumie hii kamera. Kingine ambacho tutakizungumzia leo katika hii tutorial yetu ni kupata picha nzuri, nini hasa unatakiwa uwe nacho. Leo nitazungumzia masuala mawili tu muhimu ambayo yanatakiwa kwenye kupiga picha. Cha kwanza tutazungumzia mwanga. Aina mbili za mwanga. Kuna mwanga wa asili na mwanga ambao umetengenezwa na binadamu. Mwanga ambao umetengenezwa na binadamu unajulikana, taa za umeme ambazo zinatumika studio na zile ambazo zinatumika nje. Lakini pia kamera yenyewe inaingiza mwanga na kuongeza mwanga kadri ambavyo inavyotakiwa kutokana na eneo ambalo picha inatakiwa kupigwa, lakini pia kutokana na mazingira. Pia aina ya pili ya mwanga ni hiyo ambayo ya asili, jua. Tunajua mwanga wa jua unatusaidiaje. Kuna mwanga wa asubuhi ambao unakuwa soft, tuna mwanga wa mchana kidogo ambao ni mwanga mkali zaidi, tuna mwanga wa jioni ambao pia unakuwa ni soft. Kwa picha nzuri ambazo mimi binafsi napendelea, kuna mwanga ule wa asubuhi mpaka saa 3 hivi, ule ni mwanga fulani ambao unasababisha upate picha nzuri. Lakini pia mwanga wa jioni kuanzia saa 10 ni mwanga fulani pia ambao unaweza kusababisha ukapata picha nzuri. Mwanga wa mchana inategemea pia kama una reflector nzuri ambayo inaweza ikakusaidia uka reflect mwanga ule ambao unapiga kutokana na subject yako ilipokuwa inaangalia. Lakini pia kikubwa kingine ambacho cha muhimu cha kuzingatia ni unapiga picha upande ambao jua lipo wapi. Jitahidi sana usielekezee lenzi ambako jua linapiga, utapata picha nyeusi. Kwa piga picha kule ambako jua linaelekea. Kama jua linapiga huku, basi na wewe ushike lenzi yako upige huku. So wewe jua linapiga huku na lenzi iko huku na inalipiga jua. Yaani kama lenzi inalipiga jua likiwa nyuma yangu na wewe uko mbele yangu unanipiga picha hivi, basi picha itatoka nyeusi kwa sababu mwanga utakuwa unakuja moja kwa moja kwenye lenzi na hautapiga uso wa yule mtu. Kwa hiyo unatakiwa upige picha ambako jua linaelekea, ili hata mwanga wa kawaida kama ni mwanga wa taa basi uelekezee kwenye uso wa mtu, alafu na wewe ukae nyuma hiyo taa upige picha. Hapo utapata picha nzuri. Kwa hiyo ni element muhimu sana katika picha. Unaweza ukamesa element nyingine, lakini element ya picha ya mwanga ni nzuri sana. Element ya pili ambayo mimi pia naipenda na napenda kuambia watu waikazie ni composition, picture composition tunaita. Jinsi unavyoweza kutengeneza picha ikakaa kwenye frame. Kuna sheria kadhaa za jinsi ya kuweka picha. Kuna sheria tunaita rule of the thirds. Unagawanya vibox mule kwenye frame yako, na mtu anatakiwa akae kwenye vile vidoti vinne vya ndani ya frame yako. Lakini pia tu unatakiwa mwenyewe kupitia kichwa chako wakati unapiga ile picha uangalie ni kwa jinsi gani huyo mtu angeweza kumweka vizuri, asiwe na space juu kubwa, asiwe na nafasi chini, asihang katikati ya frame, awe amegusa lakini pia ana nafasi nzuri kwenye ile frame, amejitawala lakini pia haonekani kuzidiwa na ile frame, awe amefit vizuri. Hapo utakuwa umetengeneza picha fulani nzuri ambayo itamvutia mtu. Ziko element nyingine nyingi takriban 8 ama 9 ambazo zinahusiana na picha nzuri, lakini kwa leo tuzizingatie hizo mbili, picha composition na mwanga. Hakikisha unavizingatia hivyo unapokuwa unapiga picha. Tukutane muda mwingine katika elimu nyingine kuhusiana na picha, kamera na vitu vinavyohusiana na hivyo. Ulikuwa na mimi Eric Mkomoye, na ambaye amekuandalia kipindi hichi au elimu hii kwa leo, alitusaidia kushoot na kutengeneza kipindi hichi anaitwa Star King, whynebrown. Unaweza kumpata kupitia Instagram kwa whynebrown ama Star King. Pia unaweza kunipata kupitia Instagram Eric Mkomoye ama Tele Junior 26, au na page yangu nyingine inaitwa Mulikashotz. Utaona picha mbalimbali ambazo nakuwa nazipiga kutokana na vipindi vya aina mbalimbali. Lakini pia Facebook unapatikana kwa jina la Eric Mkomoye, na Instagram, I mean YouTube pia account yetu, channel yetu ni hii inaitwa Eric Mkomoye. Tukutane tena katika tutorial ijayo. Karibu sana Tuners Production, Mikocheni.